Eneo la Ibeno Kaunti ya Kisii inalilia haki baada ya mwana wao kutoweka katika mazingira tatanishi akiwa shuleni. Purity Nyaboke aliripotiwa kutoweka tarehe 9 Julai akihudhuria masomo katika shule ya St. Charles Kisii. Mamake Nyaboke anasema kuwa shule hiyo imedinda kutoa maelezo ya jinsi binti yao alitoweka akiwa mikononi mwao na sasa inaiomba serikali kuchunguza kisa hicho ili mwana wao apatikane.
Katika mazingira ya kutatanisha, Purity Nyaboke Onchweri ambaye ni mwanafunzi katika shule ya upili ya St. Charles Kisii aliripotiwa kutoweka tarehe 9 Julai, maelezo kuhusu aliko hadi sasa yakibakia finyu. Kwa mujibu wa mamake Nyaboke, Judy Moraa alipokea simu kutoka kwa mwalimu mkuu akiarifiwa kupotea kwa mwanawe.
Nikapata simu yenye haina jina, lakini nikachukua tu nijue ni nani. Kuchukua nikapata ni mwalimu wa Ichuni. Akaniuliza habari, nikamjibu. Halafu akaniambia, "Wewe ni Mama Purity?" Nikamwambia, "Yes, mimi ni Mama Purity." Vile alikuwa anaongea na wao, nikamuuliza ni nini mbaya, hakunijibu. Nikamuuliza mtoto wangu ni mgonjwa, hakunijibu. Akaniambia nataka niongee na baba yake. Nilikuwa namtafuta sijampata kwa simu. Nikamwambia tu pia mimi ni mzazi, unaweza niambia. Hakuniambia. Nikapea baba mtoto simu ya huyu mwalimu, akampigia wakaongea na
Moraa ambaye analaumu shule kwa kutoweka kwa mwanawe, anadai uongozi wa shule haukujukumika ipasavyo kumlinda Purity Nyaboke wala kutoa maelezo toshelezi ya kufanikisha kupatikana kwake. Judy Moraa sasa anataka shule hiyo ivunje kimya chake ili aweze kupata bintiye.
Kama nilimleta shule, wao ndio washughulike, wajue mtoto wangu ako wapi.
Kisa hiki kimewacha familia ya Judy na maswali chungu nzima kuhusu jinsi Purity alitoweka akiwa miongoni mwa wanafunzi wengine shuleni.
CCTV cameras in school, but the cameras, to our surprise, were not working on that day. At some point they are working, but we could not establish if the child was in school at that moment.
Juhudi za kupata maelezo kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule ya St. Charles hazijafua dafu, polisi wakianzisha uchunguzi kwa kina wa kisa hicho.
Getting the report from DCI, if they managed to get a footage whereby this child was able to sneak out of the compound.
Nushin Mungasia, Look Up TV.